Hali ilikuwa si hali katika mkahawa wa Jumuia siku ya Jumatano. Vijana waliojawa na hamaki walizua sokomoko baada ya madai ya ununuzi wa vitambulisho kuibuka. Gavana wa Kisumu Peter Anyang' Nyong'o sasa ametoa tahadhari kwa wamiliki wa mikahawa wasitishe huduma za mikutano katika kumbi za mikahawa hiyo kwa muda. Tahadhari anayotumai watazingatia angalau hadi baada ya marudio ya uchaguzi wa urais.
We have resolved that those who do not have ID but had them, and for some reasons have lost them, that ID must be recovered.
Aidha, wamiliki wa hoteli wamekubali kutii agizo hilo, huku meneja mkuu wa mkahawa wa Jumuia akisema kuwa hali ya biashara kidogo imedidimia.
Managers for different hotels in Kisumu have reported that there are several cancellations as a result of that. Of course, people will fear to come to the destination, not only to Jumuia Hotel Kisumu, but to the destination as Kisumu.
Huku polisi wakiendeleza uchunguzi wa mkasa uliosababishwa kuangushwa kwa ukuta huu, wenyeji wa mikahawa sasa wanatarajia kuwa wosia wa gavana wa sasa utawasaidia na hali ya biashara kurejea, haswa baada ya uchaguzi wa Oktoba 17. Laura Otieno, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Kisumu.